Usiku mabingwa barani Ulaya umerejea tena wiki hii, na moja kati ya michezo ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi ulimwenguni ni mchezo ambao ulikuwa ukivikutanisha vilabu viwili vikubwa, kimoja kutoka nchini Spain na kingine kutoka nchini Uingereza. Hapa namaanisha Liverpool pamoja na klabu ya FC Barcelona ya kule nchini Spain. Utakumbuka katika mchezo wa awali ambao ulipigwa Hispania, klabu ya FC Barcelona iliibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika dimba lake la nyumbani Nou Camp. Klabu ya FC Barcelona ilikuwa na matumaini ya moja kwa moja kusonga mbele katika hatua inayofuata ya fainali baada ya kuinyuka Liverpool jumla ya magoli 3-0, magoli ambayo yaliwekwa kimiani na Luis Suarez pamoja na Lionel Messi ambaye alitia kambani magoli mawili. Lakini katika mchezo wa marudiano ambao ulikuwa unapigwa nchini Uingereza, Liverpool ilikuwa ikikaribisha FC Barcelona, mmoja kati ya timu nzuri na timu ambayo ina uzoefu na michuano hii katika dimba la Anfield. Liverpool wameibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya FC Barcelona. Wanasema never give up, au kauli mbiu ya Liverpool ambayo wanasema we will never work alone. Liverpool wameibuka na ushindi wa magoli 4-0, magoli ambayo yameweka kimiani na Mbelgiji Origi ambaye alianza kufumania nyavu za FC Barcelona dakika ya 7 tu mapema kabisa mwanzoni mwa mchezo. Lakini bao la pili la Liverpool lilipatikana kwa kijana Georgian Wijnaldum ambaye aliingia sabu katika kipindi cha pili, ambapo akafanikiwa kufunga goli la pili kwa upande wa Liverpool mnamo dakika ya 54 ya mchezo. Wakati Barcelona wakiwa bado wanatafakari ni kwa namna gani wanaweza kuimaliza mchezo, Wijnaldum alifanikiwa kufunga goli la pili mnamo dakika ya 55, mpira ambao ulikuwa ni mpira wa kona ambao ulipigwa kwa namna ya kushtukiza na kuifanya Liverpool kuwa mbele kwa jumla ya magoli 3-0. Origi, Mbelgiji ambaye amekuwa hapati nafasi sana katika kikosi cha Liverpool, alifanikiwa kufunga goli la nne na la mwisho katika upande wa Liverpool katika dakika ya 78 ya mchezo na kuigaragaza FC Barcelona ya kule Spain kwa jumla ya magoli 4-0. Huu ulikuwa ni moja kati ya mchezo mzuri ambao mashabiki wengi ulimwenguni walikuwa wakiusubiri, na Liverpool wameweza kufanya kitu ambacho watu wengi kwa upande mmoja au mwingine hawakutarajia. Liverpool wamedhihirisha kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao unaweza kubadilisha matokeo wakati wowote ule. Never walk alone. Hiyo ni kauli mbiu ya Liverpool ambayo wamekuwa nayo wakiitumia katika siku zote katika namna ambavyo wamekuwa wakishangilia timu yao. Mohamed Salah pamoja na Firmino, hawa ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwa upande wa Liverpool, lakini hii leo hawakuweza kuanza katika mchezo huu. Najua ni kwa namna gani mashabiki wa Liverpool watakuwa na furaha kwa namna ambavyo wameweza kufanikiwa kuifunga klabu ya FC Barcelona na kuitupa nje ya michuano hii ya UEFA Champions League. Utakumbuka kuwa Liverpool walifungwa goli 3-0 kule Nou Camp, lakini hii leo wamepindua matokeo au wamepindua meza na kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Dondosha maoni yako kupitia peji yetu ya YouTube ili tuweze kuiona ni nini mtazamo wako kuhusiana na michuano hii ambayo inaendelea kufanyika barani Ulaya. Liverpool 4, Barcelona 0.